Kamanda mkuu wa kijeshi wa Irani amesisitiza kuwa majeshi ya nchi hiyo yako katika hali ya tahadhari kamili ili kukabiliana na vitisho vyovyote vya uvamizi kutoka kwa maadui. Kamanda wa kituo cha kijeshi cha Khatam Ali Anbiya siku ya Jumatano alisema vikosi vyao viko tayari vikiwa vinafuatilia kwa karibu harakati zozote za adui. Ikiwa watafanya kosa la kimahesabu na kujaribu tena kuvamia ardhi takatifu ya nchi hiyo, watapokea jibu kali zaidi. Kauli hiyo inakuja wakati ambao jeshi la majini la Irani likiwa limepanga kuanza operesheni ya mazoezi ya makombora ya Eqtedar 1404. Msemaji wa jeshi la majini Admiral Abbas Hassani amesema mazoezi hayo ya siku mbili ya makombora yatafanyika katika bahari ya Oman na bahari ya Hindi Kaskazini. Pia siku ya Jumatano, waziri wa ulinzi wa Irani Brigedia Jenerali Aziz Nasirzadeh alisema makombora yaliyotumika na majeshi ya Irani dhidi ya Israel katika vita vya siku 12 vya mwezi Juni yalitengenezwa nchini humo miaka michache iliyopita, huku akionya kwamba makombora mapya yenye uwezo zaidi yatatumika iwapo utawala wa Kizayuni wa Israel utatekeleza mashambulizi mengine. Amesisitiza kuwa majeshi ya Irani hayategemei zana za kigeni, kwani viwanda vya ulinzi vya Irani vinaunda zana za kutosha za kivita. Jenerali Nasirzadeh amesema dunia imeona kuwa makombora yaliyorushwa na Irani yalilenga maeneo yake kwa usahihi na kusababisha uharibifu mkubwa kwa utawala wa Kizayuni. Mnamo Juni 13 mwaka huu, utawala wa Kizayuni ulianzisha uchokozi dhidi ya Irani ukilenga taasisi kadhaa za kiraia, kijeshi na nyuklia, jambo lililosababisha mauaji ya baadhi ya makamanda wa kijeshi wa Irani na wanasayansi wa nyuklia. Katika kulipiza kisasi, Irani ilivurumisha makombora yaliyolenga ngome za utawala wa Kizayuni wa Israeli katika operesheni iliyopewa jina la Ahadi ya Kweli 3, ikisababisha uharibifu mkubwa katika makazi na vituo vya kijeshi. Mnamo Juni 22 mwaka huu, jeshi la anga la majini la Marekani liliingia vitani na kutekeleza mashambulizi ya anga dhidi ya vituo vitatu vya nyuklia vya Irani katika jaribio la kusaidia utawala wa Israeli. Siku iliyofuata Juni 23, vikosi vya Irani vililipiza kisasi kwa kuvurumisha makombora 30 dhidi ya kambi ya kijeshi ya Marekani nchini Qatar na kusababisha hasara kubwa. Hatimaye Juni 24 mwaka huu, baada ya mapigo makubwa kutoka Irani, utawala wa Israeli na Marekani walilazimika kukubali kusitisha mapigano. Hii ni Mzalendo News.